In nafaati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra. Binadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba amemuumba hupitikiwa na husahau, ndio tukawekwa kuelimishana na kukumbushana. Na mimi nimetaka tukumbushane siku tukufu, siku muhimu, siku adhimu ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akiwasisitiza siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni tarehe 10 ya mfungone, yani mwezi 10 wa mfungo 4 yaitwa siku ya Ashura, na hii ina tarehe Islamu, ndio tarehe ambayo kwamba ijulikanao kabla ya Uislamu na ndani ya Uislamu. Zingine zozote ni matukio ya Uislamu, lakini tukio ambalo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilikubali la Ashura ni tukio kuokolewa Nabii Allahi Musa na ubopari na dhulma ya Firaun, siku alipookolewa katika yale bahari aliokuwa akipita Nabii Allahi Musa alayhi wa nabina afdalu salatu wassalam na kaumu zake. Ikawa baada ya kuokolewa Nabii Allahi Musa alifunga kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika kaumu zake Banu Israili wakafunga shukran, na ikaendelea silsila ya ufungaji mpaka ulipokuja Uislamu. Mwanzo wa Uislamu, saumu ya kwanza aliyoifunga Mtume swalla sallam ikawa ni saumu ya Ashura kabla ya kugura kwenda Madina. Lakini ilikuwa ila Mtume alikifunga Ashura tu akijua ni Ashura, siku ya Ashura watu hufunga na yeye hufunga, na akitaka watoto wadogo wasipewe chakula siku ile, wafanywe ndia yoyote kupotezwa na mwelekeo wa kula. Ikawa Ashura ni faradhi. Baadaye ilipofaradhiwa saumu ya Ramadhani ikaondoshwa, ikawa kufunga Ashura ni sunna. Lakini hebu tuiangalie hii sunna ya Ashura ina faida gani kwangu mimi na wewe? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, saumu Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata almadhiya, saumu ya Ashura natarajia kwa Mwenyezi Mungu ifute madhambi ya mwaka mzima uliotangulia. Ndugu yangu, hakuna jambo lolote lastahiki ulishughulikie wewe likiwa litakusababisha ukose kufunga bila ya sababu. Haswa ndugu zangu tulioko Kenya, uchaguzi usitufanye tukakosa kufutiwa madhambi. Hakuna cha muhimu ndani ya uchaguzi kama wewe kupata kufutiwa dhambi zako. Siku ya Ashura ni kesho, leo ni siku ya Tasua, na ni uzuri mtu afunge leo na kesho au kesho na kesho kutwa, ima leo Jumapili na Jumatatu au kesho Jumatatu siku ya Ashura uifungie na siku ya pili yake, ima somo kabla au somo baada. Na hii kufunga kabla yake na baada yake ni pendekezo, ingawa Mtume swalla sallam asumanna tasi, Mwenyezi Mungu akiniweka nitafunga na siku ya tisia leo, ili ikiwa Mayahudi Israel wafunga siku moja tu ya Ashura, sisi tufunge siku mbili, Tasua na Ashura au Ashura na mwezi 11. Kwa hiyo ndugu yangu, tafadhali patiliza siku hii ili upate msamaha wa mwaka mzima. Huoni wewe ni saumu ya siku moja ikukoseshe uwate kufunga siku moja, ikukoseshe nafasi na fursa ya kufutiwa dhambi za mwaka mzima. Kwa hiyo nawahimiza sana na tuwahimize ndugu zetu, jamaa zetu na watoto wetu ambao waweza kufunga, tufanye bidii kivyovyote, kusiwe na shughuli ambayo kwamba ni muhimu itatuweza kutukosesha kufunga. Hii ni siku muhimu sana. Kwa hiyo tunawatakia kila Waislamu, tunawatakia binadamu wote kheri na amani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie huu uchaguzi, atuchagulie wale ambao kwamba ameona wao ni maslahi kwetu sisi. Ndugu mpendwa, napenda kurudia haswa sisi tulioko wa Kenya, Ashura ni muhimu kushinda kazi yoyote. Ashura ni muhimu kushinda shughuli yoyote. Umuhimu wake ni katika kufunga, na kufunga si kukaa na njaa, ni kufunga ukajifunga na kila aina ya mabaya. Usimtukane mtu, usimvunjie heshima mtu, usimdhulumu mtu, usimnyanyase mtu, usimkosee mtu. Elekea kwa Mola wako, tufunge na tumnyenyekee yeye kwa dua, hasa insha Allahu taala kwa salama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wassalamu.